Waliaula, KTN News.
Away from education, Interior CS Dr. Fred Matiangi has dismissed claims that provincial administrators were campaigning for Azimio la Umoja One Kenya coalition. The CS, together with his principal secretary, Karanja Kibicho, said politicians, especially those in Kenya Kwanza, were misleading the public by saying that chiefs and their assistants were under instructions to campaign for Azimio presidential candidate Raila Odinga. Now, the duo, who were speaking in Nyamira during a fundraising in aid of Tombe Girls School, say they will continue meeting with chiefs as that is part of their work.
Tukikutana na hawa machifu ni kwa sababu tunataka kupanga kazi. Wakati nilikuwa waziri wa elimu, nikienda kila kaunti, ninaingia huko, lazima tukutane na walimu, lazima tukutane na viongozi wa elimu, tupange mambo ya elimu. Na sisi tukiwa hapa, imagine how it would have looked kama hapa Nyamira leo, both the PS and myself are here and we don't meet the chiefs, ni watu tunafanya kazi nao, na tukikutana nao wanalalamika, oh, sijui tumefanya nini. Ni kazi tunapanga tu, na hiyo kazi tunaipanga kuhakikisha kwamba nchi yetu inakaa kwa amani, watu wetu wanakaa kwa umoja, na tunamaliza hii mambo ya uchaguzi bila shida yoyote.
Na sisi tukiwa civil servants na watoto wenu, tuko na jukumu ya kuwaelezea viongozi watachaguliwa tarehe 9 ya August, ni characteristics gani mtaangalia kwa viongozi. Na tukisema hivyo, nikisema uchague mtu ako na integrity, sijasema ni nani, nimesema enda kwa wale watu wamesimama, uangalie ni nani anapita. Hiyo swali ya kwanza ya marking scheme.
Well, I want to take another break, but before we do that, I just want to take